Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, napenda nikukaribishe kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, maana yake ushuhuda wa Yesu. Hii ni TV ambayo inafundisha neno la Mungu hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno la Mungu na uliruhusu lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Somo letu la leo ni somo la 39 katika mfululizo wa masomo yetu kutoka waraka kwa Waebrania, na litakuwa na kichwa cha somo kinachosema mbio za imani. Mbio za imani, na limekuwa linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 39 mpaka sura ya 12 mstari wa 2. Mchanganuo wa somo letu utakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza na utangulizi fupi, alafu ndani ya huo utangulizi tutazungumzia mstari wa 39 na 40 kuhusu kutokamilishwa kwa ahadi ya watakatifu wale tuliowaona katika sura ya 11. Sehemu ya pili tutaangalia mbio za imani, ambayo tutaangalia mstari wa kwanza na wa pili wa sura ya 12. Alafu tutaangalia kitu cha tatu katika mstari wa 10 na mstari wa pili kinachohusu kukazia macho kwa Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa kwanza, kwa utangulizi. Mpaka sasa tumechunguza maisha ya watakatifu wengi wa Agano la Kale, tukijifunza mifano yao ya jinsi ya kutembea kwa imani. Mwandishi alikuwa amelenga hasa Wakristo wa Kiebrania ambao walikuwa wakirudi nyuma kutoka kwenye kuishi kwa macho ya umilele kurudi kwenye kuishi na macho ya kidunia. Na hii kama tulivyowahi kuona au kusema hapo awali, ilitokana na mateso ambayo ile kanisa la Waebrania lilikuwa linapitia wakati huo, mateso ambayo yalitoka kwenye jamii na uongozi wa dini ya Kiyahudi ya wakati ule. Kwa wengi, jaribu lilikuwa ni kurudi kwenye dini ya Kiyahudi ambayo ilionekana ni salama kwa kuwa ilikuwa inatambuliwa na serikali ya dola ya Kirumi kama dini rasmi au mojawapo ya dini rasmi za wakati huo. Lakini kwa kufanya hivyo walikuwa wakimkana Bwana aliyewanunua kwa gharama ya damu yake, na vile vile walikuwa wakipoteza thawabu ya milele ya mbinguni kwa ajili ya kupata faida ya muda hapa duniani. Sasa kuna kundi jingine hapo ambalo lilikuwa ni wale ambao walikuwa wanachanganya, wanachukua Ukristo kidogo na dini ya Kiyahudi kidogo, na wanaona watakuwa salama katika masaibu yaliyokuwa yanawapata. Hao nao walikuwa wamelengwa na mwandishi. Kwa hiyo ili kuwatia moyo wasikilizaji wake waendelee kuishi kwa ushuhuda mzuri hata wakati wa mateso, mwandishi tunaona aliamua kuwaeleza habari za wazee wao wa zamani walioishi kwa imani. Aliwaletea mifano mingi kama tulivyoona kutoka Agano la Kale, ambao kwa hiari yao wale watu walikubali majaribu, walikubali mateso kwa ajili ya nafasi ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio tulikuwa tumepitia tangu nafikiri Mwanzo wa sura ya 11. Sasa mwandishi anahitimisha hoja yake kwa maneno yafuatayo ambayo yako katika mstari wa 39 na 40, na nitasoma. Na watu hawa wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuweka sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hiyo mwandishi anasema kwamba watakatifu hawa wote tuliowaona kuanzia Habili, Henoko, Nuhu na wengine wote walipata kibali cha Mungu kwa kuwa waliishi maisha ya imani, lakini hawakupokea kipimo kamili cha thawabu yao, kwa maana haikuwa mpango wa Mungu kuwazawadia pasipo ushirika wetu sisi. Sasa hili ni muhimu sana ukalielewa na ukalifuatilia kwa karibu. Katika mstari wa 40 tunaona Mungu akisema ana jambo bora zaidi kwa ajili yetu. Ni nini bora kwetu ambalo hawakupata wale walioahidiwa kwanza? Jibu liko kwenye sehemu ya pili ya mstari wa 40, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa maneno mengine, wokovu wa mwisho uliokamilishwa wa watakatifu wote ambao wametangulia ni ufufuo wa mwili, utawala wa Yesu katika dunia mpya na urejesho wa vitu vyote. Na haya hawakuwa wameyapata. Na haya hayatatokea bila walengwa wote wa wokovu kumaliza mbio zao. Ndio mpango wa Mungu. Kwa sababu Mungu anasema hakuna atakayepata utukufu wa utimilifu wa mwisho mpaka wote wamalize mwendo. Kwa hiyo ingawa watakatifu wa Agano la Kale wamepata kibali, hawatafanywa wakamilifu bila sisi. Kwa hiyo kuchelewa kwa Mungu kuwakamilisha watakatifu ni sehemu ya mpango wake makusudi unaokusudiwa kuwaleta watoto wote wa Mungu pamoja katika siku hiyo iliyowekwa. Sasa hili ni somo jingine, lakini inafaa kuelewa hilo. Kwa hiyo basi, wewe na mimi inabidi tupige mbio. Kazi ya kumaliza agizo kuu ni wajibu wetu na kuwafikia watu wote ambao hawajafikiwa, tukijua kwamba hakuna atakayekamilishwa hadi kanisa duniani litakapomaliza mwendo wake. Yaani yule mtu wa mwisho aliyelengwa katika mpango wa Mungu akishasikia Injili na kuokoka, hapo ndio mwisho utaanza. Yesu atarudi, watakatifu hao watafufuliwa na kupewa miili mipya na kupata utukufu katika ufalme. Wakati wakimbiaji wote watakapovuka mstari wa mwisho, basi furaha ya kila mtu itakuwa zaidi, kwa sababu tutatukuzwa, si kila mmoja kwa wakati wake, bali sote kwa pamoja. Kwa hiyo hapa alipomalizia sura ya 11 ni kusema kwamba hawa watakatifu walitembea na Mungu na Mungu aliwapa kibali, aliwashuhudia kwamba ni wake, lakini ahadi ya utukufu bado haijakamilishwa. Hawajapata miili mpya isiyo na uharibifu na hawajaingizwa kwenye ufalme, kwa sababu Yesu hajarudi mara ya pili. Na hiyo kama tunavyojua itatimia tukimaliza mwendo wetu au tukimaliza kazi hapa duniani, na kila mtu ambaye amelengwa na Injili akaisikia na kuiamini. Kwa hiyo baada hii ndio mwandishi anapoingia sasa kwenye sura ya 12 juu ya hizi mbio za imani ambazo tunapaswa kupiga sasa. Mtume Paulo alipokuwa anakaribia mwisho wa maisha yake, aliandika maneno yafuatayo kwa Timotheo. Tasoma Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hivi ndivyo alivyoyaona maisha yake, na ndivyo maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa, ni mbio. Na hapa ndio mwandishi wa Waebrania sasa anaanza kutoa mawaidha yake ya ushawishi katika sura ya 12, akituhamasisha tutembee kama Wakristo, tupige mbio ya imani, sio kukaakaa tu tunaeleaelea na mambo yanayokuja. Tuwe tumaanishe kwamba tunapiga mbio ambayo mwisho wake tutapata tuzo. Na tusome sasa maneno ya kwenye mstari wa sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Furaha iliyowekwa mbele yake, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sasa katika ushawishi huu au uhamasishaji huu kuna mambo kadhaa muhimu ambayo ni vizuri tukayaelewa na tukayachukua, kwa sababu inabidi tuendelee kupiga mbio ya imani ambayo sasa hivi tumeshaelewa ni nini. Kitu cha kwanza ambacho amesema katika mstari wa kwanza na ambacho ni muhimu kukielewa ni wingu kubwa la mashahidi. Kichocheo cha kwanza cha kukimbia katika shindano la mbio za imani na kupigania utakatifu na upendo ni kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Na hawa mashahidi sijui kama wanatuangalia, lakini sisi tunawaangalia, tunawaona katika maandiko na tunaona imani yao na mapito yao na mambo gani tuige katika maisha yao. Kwa hiyo tunapokimbia mbio hizi, kuna umati mkubwa wa watakatifu wanaotushangilia. Watakatifu hao ni wale ambao ni wale wazee wa kale tuliwaona katika sura ya 11 pamoja na Wakristo wengine wote waliotangulia na kumaliza vizuri mbio hizi. Maisha yao ya imani yanatutia moyo kuishi kama wao walivyoishi, na tukijikumbusha kidogo katika sura ya 11, maisha yao yako katika mstari wa 2, mstari wa 4, mstari wa 5, mstari wa 33 na mstari wa 39. Hiyo ni sura ya 11 tu. Walimaliza mbio zao kwa imani. Hivyo na sisi, mimi na wewe, tunaweza pia tukamaliza kwa imani. Na wanatungojea kwa hamu na shauku ili tumalize shindano hilo. Maana kama tulivyoona katika mstari wa 39 na 40, bila kukamilisha mbio yetu, utukufu wao hautakamilishwa vile vile. Wanatungojea kwa hamu na shauku kwa sababu wanajua kinachotusubiri ni tendo lisiloelezeka la kimungu la ufufuo na urejesho na utukufu wa watakatifu wote. Wakati mtu wa mwisho atakapomaliza mbio na akavuka mstari ule, utukufu utaanza. Kwa hiyo hapa anachosema hii inatutia moyo kwa sababu kuna mashabiki ambao tunaona maisha yao, tunaiga maisha yao, lakini na wao wana shauku tumalize mwendo kwa mafanikio ili wote kwa pamoja tuingie kwenye utukufu. Kitu kingine anachosema Mwandishi katika mstari huu wa kwanza ni kuhusu mzigo mzito. Maneno aliyotumia ni kwamba tuweke kando kila mzigo mzito. Kwa walengwa wake wa kwanza ambao ni wale Wakristo wa Kiebrania, mzigo mkuu uliowalemea ulikuwa ni mfumo wa Walawi na sheria. Kwa wale ambao walikuwa bado hawajakata uhusiano na hekalu, hiyo sheria na utaratibu wa hekalu ulikuwa ni mzigo mzito ambao ulikuwa unawavuta nyuma, unapunguza kasi ya mbio zao. Na kwetu sisi Wakristo wa karne ya 21, zigo letu kuu ni kuupenda ulimwengu na tamaa ya kufanana na ulimwengu, na hivyo kuishia kumwasi Mungu. Hii ni kitu ambacho tumekuwa tunaeleza kidogo kidogo, lakini ukiipenda dunia na ukitamani mambo ya humu duniani, unakuwa umebeba zigo kubwa ambalo litapunguza kasi ya mwendo wako wa imani. Na kwa ujumla wa mashindano ya kukimbia, mwanariadha huwa anavua nguo zake zote zisizo za lazima ili zisimuie mzigo na kumsumbua katika kupiga mbio. Kwa hiyo na Mkristo anapaswa kuondoa chochote kitakachomchelewesha na kumzuia asipige mbio vizuri katika safari ya imani. Mambo haya, huu mzigo au mambo haya tunayoita mzigo, sio tu kwamba yanazuia kasi yako, lakini yanaweza kukufanya unase mahali fulani, usimame kabisa na ushindwe kuendelea. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, mwandishi ametaja dhambi na ametofautisha dhambi na mzigo, kwa sababu katika unaoitwa mzigo mzito kuna mambo ambayo sio lazima yaonekane ni dhambi na sio dhambi, lakini yanaweza kutupunguzia kasi. Sasa la tatu anazungumzia dhambi ambayo ni kipengele kingine. Na kwa kuwa tunakimbia dhidi yetu wenyewe kama Paulo alivyoandika katika Warumi sura ya 7, dhambi ni kitu ambacho kinaweza kupunguza kasi yetu sana, hata kutuangusha kabisa. Kwa hiyo dhambi hizo ni za aina nyingi kwetu sote. Kwa hiyo chunguza moyo wako ndugu mtazamaji, na utajua unachopaswa kufanya. Lakini kikubwa ambacho unaweza kusema hapa kutokana na mwandishi alivyosema, weka kando dhambi, tembea mbali nayo na usicheze karibu na dhambi. Na kwa kufanya hivyo utajiweka huru kutokana na uzito ambao unaweza kukuzuia kushinda mbio na kupata tuzo. Kitu kingine muhimu ambacho amesema katika mstari huu ni kwamba mwandishi amesema tupige mbio kwa saburi katika haya mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Kumbuka tunakimbia ili kumpendeza Bwana aliyetununua, ili tupate sehemu kubwa ya urithi wake. Kwa hiyo basi, saburi ni nini? Saburi ni uamuzi thabiti wa kuendelea bila kujali vishawishi au vizuizi vinavyoweza kupunguza mwendo wako. Au kukata tamaa au kukufanya ukate tamaa. Maneno ya Paulo kwenye waraka kwa Wakorinto sura ya waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 24 na wa 25 yanaelezea vizuri kitu anachotaka kusema mwandishi hapa au katika mstari huu. Tasoma hii mistari miwili ka Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na mstari wa 25. Paulo anasema, je, hamjui kwamba wale washindanao katika mbio hukimbia wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Kimbieni kwa namna ya kwamba mpate. Kila ashindanaye katika mchezo hujidhibiti katika mambo yote. Wao hufanya hivyo ili kupokea taji iharibikayo, lakini sisi ni kwa ajili ya taji isiyoharibika.
Sasa kumbuka, katika hizi mbio tunazokimbia, unakimbia dhidi yako mwenyewe. Wewe katika hizi mbio ushindani na mimi au ushindani na jirani yako, ni wewe mwenyewe. Na kwa hiyo anachotaka kutueleza hapa na alichokuwa anasema Paulo ni kwamba katika hizi mbio inabidi tujidhibiti ili tuweze kukimbia kwa kasi itakayotuwezesha kuipata hiyo tuzo. Na kwa hiyo anasema ni lazima mpiga mbio ajidhibiti katika shindano la mbio za uhai ili kuhakikisha matokeo mazuri ambayo ni kupata tuzo. Tuzo hiyo ikiwa ni thawabu kubwa isiyoharibika. Kwa hiyo ikiwa tunataka kuiga maisha ya watakatifu kama tuliowaona Ibrahimu, Musa na manabii wengine, ni lazima tuanze kwa kujidhibiti na kuweka kando dhambi ambayo inatuzuia kutoka kwenye utii ama inayotufanya tusiishi maisha ya utii. Kwa hiyo mwandishi ameweka hicho, tuwe mizigo mikubwa na tukae mbali na dhambi na tuwe na saburi, kwa maana ya kujidhibiti wenyewe. Kitu kingine ambacho kimeonekana wazi na ni muhimu kukielewa ni kwamba hatimaye ona jinsi mwandishi alinavyoeleza mbio za maisha yetu ya imani. Ni mbio zilizowekwa mbele yetu. Mungu katika mapenzi yake makuu ametayarisha mbio kwa kila mmoja wetu. Kama nilivyosema hapo awali, ukimbii kushindana na mimi, unashindana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo umewekewa mbio mbele yako ambayo ndio unapaswa kuikimbia. Na Mungu amepanga tupate uzoefu wa maisha tofauti tofauti. Baadhi yetu tutakuwa na afya njema, wengine hatutakuwa nayo, wengine watakuwa na mali nyingi, wengine watakuwa na kidogo. Baadhi yetu tutajua maisha ya familia yenye furaha, baadhi yetu tutakuwa na misiba mikubwa, baadhi yetu tutaishi maisha ya imani yenye amani, na wengine tutateswa na mpaka kuuawa kama tulivyoona katika somo lililopita. Kwa hiyo Bwana ameweka mbio hizi mbele yetu, hatukuzichagua, alifanya hivyo, hatukuomba, hakutuomba tuziizinishe, ni chaguo lake. Lakini anatutaka tukimbie vizuri mbio tuliyowekewa mbele yetu. Na kama nilivyosema hapo, zinatofautiana. Mbio utakayokimbia wewe na nitakayokimbia mimi ni tofauti, lakini wote tunatakiwa tukimbie kwa kasi inayostahili ya kupata tuzo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, inabidi uvumilie, ukimbie, upigane, uwe macho, uimarishwe, usipeperushwe, usipuuze, usiwe mvivu, usichukulie usalama wako wa milele kuwa wa kawaida au kuwa poa. Kwa hiyo kuna vipingamizi vyote uvielewe na upige mbio za imani kwa msingi wa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuo tunaotegemea, na uonyeshe imani yako kama watakatifu wa Waebrania 11 tuliowaona walivyofanywa. Si kwa kutafuta maisha ya mteremko, hamna kitu kama hicho hapa, bali kwa kuhesabu shutuma ya kwa ajili ya Kristo kama ni utajiri mkuu na hazina kuu kuliko utajiri wa Misri, kama tulivyoona katika sura ya 11 mstari wa 26. Tunachoona hapa ni kwamba kupigania imani au mbio za imani za Kristo hazipigwi vizuri au haziendeshwi vizuri kwa kuuliza swali la kuna ubaya gani katika hili au lile. Hilo swali halina mantiki. Kitu kinachotakiwa ni kuuliza, je, njia hii inaelekea kwenye imani kuu na upendo mkuu?
Je, njia hii itaniongoza kwenye usafi mkuu, ujasiri mkuu, unyenyekevu mkuu na saburi kubwa na kujidhibiti zaidi? Hayo ndio maswali ya kuuliza, sio kuuliza kama hii ni ina ubaya gani. Huo na kitu ambacho unaona kinatakiwa tayari kutokana na mifano yote ya watakatifu tuliyopitia. Unaweza ukajiuliza, je, hii itaniongoza kwenye upendo mkuu zaidi? Itaniongoza kwenye kuweza kujidhibiti zaidi? Itaniongoza kwenye kuwa na unyenyekevu zaidi? Na hiyo ndio maswala ya kujiuliza kama unapiga mbio ya imani. Kwa hiyo tusiwe na swala la je, hii ni dhambi? Hilo halitusaidii sana. Kitu kikubwa ni kusema, je, hii itanisaidia kukimbia kwa kasi zaidi? Je, hii ni kikwazo katika njia yangu ninayopita? Kwa maana nyingine, kitanizuia au kitanifanya nipunguze kasi yangu? Hayo ndio masuala ya kujiuliza katika mbio unayopigana, unayopiga ambayo imewekwa mbele yako. Mwandishi ameendelea katika mstari wa pili kutueleza kitu kingine ambacho ni muhimu sana, ambacho ni kukaza macho yetu kwa Yesu. Mwandishi amesema tukazie macho yetu kwenye mfano wa Yesu. Lazima tutambue kwamba vita vya imani havifanyiki kwa nguvu zetu wenyewe. Hii ni kitu ambacho mpaka sasa tumeshakielewa. Kwa hiyo tusitegemee rasilimali zetu wenyewe. Hatutafanya kazi hii kwa ufanisi. Tukaze macho yetu kwake yeye ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Yesu alianzisha imani yetu kwa kustahimili msalaba na kuidharau aibu ya msalaba. Na kwa hiyo alitutangulia mbele na kuweka njia ya wokovu. Kwa hiyo tunapaswa kufuata humo humo. Kwa hiyo Kristo pia ndiye mkamilishaji wa imani yetu, kwa sababu ameubeba mchakato wa ukamilisho. Sasa kama tulivyosoma pale, ameketi kwa ushindi mkono wa kuume wa kiti cha enzi huko mbinguni, akituombea na sisi tuweze kukamilisha hilo. Ukombozi wetu na msingi wa imani yetu umekamilika. Kwa hiyo anatuleta katika hali ya utukufu kwa uwezo wake na si kwa uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo anachosema hapa mwandishi ni kwamba tukazie macho yetu kwa Yesu. Mambo yote ameyafanya, tuyaelewe na tutii maagizo yote kama alivyoyatoa. Na ufunguo wa kujua njia sahihi au kuchukua njia sahihi ni kuwa mara nyingi ni kuwa na uwezo wa kuona mwisho wa safari. Na mwisho wa safari uko wapi? Ni kuweka macho yetu kwa Yesu, kwa sababu yeye ameshamaliza na kukamilisha safari, na aliko ndio tunapotakiwa kuwa na sisi. Kwa hiyo mwisho tunauona, na kwa hiyo tukazie macho yetu pale mwisho ili tuweze kufanikiwa humu katikati, tukiondoa vikwazo vyote na mizigo na nini ambayo inaweza ikatupunguzia kasi. Kwa hiyo Yesu awe ndiye shabaha tuliyoweka macho yetu. Tunapokimbia mbio zetu tuwe na ukumbusho wa jinsi ya inavyopaswa kuendeshwa. Kitu cha mwisho ambacho amesema katika mstari wa pili na chenyewe ni muhimu, amesema tutapata furaha ya ushindi mwishoni. Hatimaye mwandishi anataka sisi tuwe na hamasa ya kustahimili katika mbio zetu, kama vile Yesu alivyostahimili katika mwendo wake wa maumivu. Yesu alikuwa na kitu alichokuwa anaona mbele na kilichomhamasisha. Na katika mstari wa pili mwandishi amekuweka hivi kwa sehemu, anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba.
kwa sababu alikuwa anaona furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Kwa hiyo basi si jambo baya kimaadili kustahimili katika mbio za maisha kwa kuwa unaona kitu kilichoko mbele yako cha kukufurahisha au cha unaona furaha iletwayo na ushindi hapo mwishoni. Sio kitu kibaya. Kwa hiyo kwetu sisi sasa iwe ni ile thawabu ya kumuona Mungu na kuwa huru na dhambi. Maana ndio tutakayotokea tukiwa mbinguni, tutamwona Mungu na tutakuwa huru na dhambi na matatizo yote tunayoyajua. Na hicho kinaweza kuwa kichocheo kizuri cha kuliko vyote cha kutufanya tustahimili au tupate nguvu ya ziada ya kuongeza kasi katika mbio zetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unaona hasara za kitambo katika kukimbia mbio hizi pamoja na Yesu, uko sahihi. Ndio maana Yesu alisema tuhesabu gharama. Ukisoma Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka wa 33, kabla ya kuingia katika mchakato huu ilibidi kuhesabu gharama. Lakini ndugu yangu, tambua hili kwamba mbio za maisha ya Kikristo sio hasara, ni faida hasa. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahili msalaba. Na sisi kwa ajili ya furaha au thawabu iliyowekwa mbele yetu tunaweza tukastahimili matatizo tunayokumbana nayo katika mbio zetu. Kwa hiyo ni swala la wakati tu. Ukiona mambo kwa macho ya Mungu, hasara na maumivu ni kidogo sana kulinganisha na furaha ya milele ambayo tutapata. Hapo unaweza ukasoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Tunapata maumivu kwa kitambo, lakini furaha tutakayopata ni ya milele. Kwa hiyo fikiria juu ya hili. Mateso ya wakati huu na sasa, wakati huu wa sasa ni kitu kidogo, si kama utukufu utakaofunuliwa kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo na tuweke kando kila kizuizi na dhambi ambayo inatuzinga kwa urahisi na tukimbie pamoja na Yesu. Kwa hiyo katika hii mistari miwili ametupa maneno mengi ya kutuhamasisha na kututia moyo tusipunguze kasi yetu. Tusifanye kama walivyokuwa wameanza kufanya Wakristo wa Kiebrania, kujaribu kuchanganya vya huko walikotoka na vilivyokuwa vimepatikana katika agano lao jipya na Bwana Yesu aliyekuwa amewafungulia njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu, lakini wakawa wanasuasua. Tusifanye hivyo. Tukimbie mbio yetu kwa saburi, tukiwa na tumaini ya kupata tuzo mwishoni, tuzo ya furaha ya milele. Kwa ndugu mtazamaji, kama wewe bado hujamwamini Yesu na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningeomba utafakari maneno tuliyojifunza katika somo la leo, ambapo tumeona kwamba Ukristo, maisha ya Ukristo ni mbio ambayo mwisho wake tutapata tuzo katika urithi wa milele. Na kama umeamini, ningeomba usali sala hii na mimi, na mwisho wake utapata uzima wa milele na utaingia kwenye mbio ya kupata thawabu inayotungoja. Tuombe. Bwana Yesu, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji msamaha wako. Ninaamini kwamba ulikufa kwenye nafasi yangu ukalipa deni langu la dhambi. Niko tayari sasa hivi Kugeuka kutoka kwenye dhambi yangu na kukupokea Kristo uwe Bwana na Mwokozi wangu binafsi. Ninajikabidhi kwako na kukuomba unipokee. Katika jina lako Yesu naomba yote na kuamini. Amina.